Ukikompea baina ya dunia na akhera, akhera ni bora sana. Sikiliza Bwana Mtume anaambiwaje, wal akhiratu khairun laka min al-ula, na akhera ni bora kwako kuliko maisha ya mwanzo ya dunia. Akaambiwa tena wal akhiratu khairun wa abqa, akhera ndio bora zaidi ewe Muhammad, na ndio yenye kubaki. Naam, ad-dunya daru mamar, dunia ndugu zangu ni nyumba ya mapito tu. Wal akhiratu daru maqar, akhira ndio nyumba ya kudumu na nyumba ya kubaki. Umar ibn Abdul Aziz aliposikia jibu hili akasema Umar, ala unabbiukum bi ahmaqa minhu, nami niwajulishe juu ya yule ambaye ni mpumbavu zaidi, tena zaidi ya upumbavu. Wakasema bala. Akasema rajulun baa akhiratahu bidunya ghairihi, ni mtu ambaye ameiuza akhira yake kwa maslahi ya dunia ya mwenzake. Nini maana yake? Umar ibn Abdul Aziz anawauliza watu wake, nielezeni mpumbavu nambari moja katika ulimwengu huu. Watu wake wanamwambia ni yule aliyeiuza akhira yake, maisha bora ya akhira, kwa sababu ya dunia yake. Naye akawaambia, nikujulisheni, niwajulishe juu ya aliye mpumbavu zaidi ya huyo. Wakasema naam. Akasema ni yule ambaye anaiuza akhira yake kwa sababu ya msukumo, kwa sababu ya dunia ya mwenzake. Yani mtu anakuponza, mtu anakuingiza kwenye lugha zenu za sasa, kwenye chakike, alafu ili uiuze dini yako, ili umudhi Mola wako, na wewe unaingia mazima mazima. Umar anasema mpumbavu kuliko wote ni huyo aliyoiuza akhira yake kwa maslahi ya mwenzake, kwa sababu alimpa amri, au kwa sababu ana cheo dhidi yake, au kwa sababu amepewa mzigo. Na pesa siku hizi huitwa mzigo, ndugu zangu. Nami leo niseme rasmi kabisa, na naipitisha juu ya mimbari hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad, pesa kweli ni mzigo, lakini ni mzigo mzito wa madhambi siku ya Kiyama. Na wewe fahamu ya kuwa, elewa ya kuwa mwenye mzigo mzito akhera hatovuka salama katika kizingiti cha Allah. Ni mzigo kweli utakaomfanya mtu akwame kupita katika kizingiti cha Allah, kwa sababu duniani amefanya mengi, ikiwemo na kuuza dini ya Allah, kuuza aya za Allah kwa sababu ya wekundu wa Msimbazi 10 tu, 100,000 tu. Muislamu wa sasa anaweza akauza dini yake. Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Shura aya nambari 20 anatuambia, man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthi, mwenye kutaka mavuno ya akhira basi tutamzidishia juu ya mavuno yake. Waman kana yuridu hartha dunya, na mwenye kutaka mavuno ya duniani, lengo lake duniani apate tu mzigo, Allah anasema nazid lahu fi harthi, nitamzidishia kweli kweli juu ya mavuno yake, nitamzidishia kweli kweli juu ya mzigo. Mzigo tu ataupata kwa njia zote za haramu zenye kunichukiza, ili akhera aje hali ya kuwa mgongo wake umepinda kwa uzito na uwingi wa mzigo alionao. Waman kana yuridu hartha dunya nu'tihi minha, na mwenye kutaka mavuno ya dunia, mzigo wa dunia, Tutamzidishia katika mavuno yake. Wama lahu fil akhirati min nasib, na ninawahakikishia, Allah anatuhakikishia, Allah anatuhakikishia, anatuambia na akhera hatokuwa na lake, akhera hatokuwa na fungu lake kwangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ametaka mavuno ya dunia, ametaka mzigo wa dunia, akataka mshiko wa dunia, akataka fidha fidhiha ya dunia, nami nikamzidishia juu ya mavuno yake. Akhera hatokuwa na bahati wala fungu hata kidogo. Walidhalika Mtume anasema lau kanat ad-dunya tusawi inda Allahi au ta'dilu inda Allahi janaha ba'uda, dunia hii ingelikuwa ina thamani mbele ya Allah, ina maana mbele ya Allah sawa na ukubwa na uzito wa bawa la mbu, lama saqa minha kafiran jur'ata ma, basi Allah kafiri asingempa hata pafu ya maji, kwa kuwa Allah dunia kwake haina maana wala thamani. Ndio maana makafiri leo wana maisha mazuri pengine kuliko hata baadhi ya Waislamu au wengi wa Waislamu. Hii maana yake Allah hakuipa dunia thamani, na ndio maana akawaacha makafiri wenye kumshirikisha, wakasema ana mwana, ana mtoto, amezaa na yuko zaidi ya mmoja. Allah akawaacha na anawapa maji na vyakula na kila kitu. Waislamu, tunapaswa siku zote kuichagua akhera kuliko dunia. Nataka nihitimishe khutba yangu, sikiliza sasa katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 200 hadi 201. Allah anatuelezea watu wa aina mbili, wale walioichagua dunia na wale walioichagua akhera. Ya Rab, ya Rahman, ya man allama al-Quran, mimi ninakuomba na hawa Waislamu wenzangu walioujaza msikiti huu na wanaotutazama kupitia vyombo hivi live bila ya chenga, tujalie tuwe wenye kuichagua akhera zaidi kuliko dunia. Famina nnasi man yaqulu rabbana atina fi dunya, miongoni mwa watu wako wale wanaomwomba Allah wanasema Mola wetu mlezi, sisi tupe hapa duniani tu. Wama lahu fil akhirati min khalaq, ili hali ya akhera hana fungu lolote wala nafasi yoyote wala position yoyote. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasana, waumini sasa, wacha Mungu sasa, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wao wakiomba wanaviomba vyote viwili. Wa minhum man yaqul, na miongoni mwao wapo wanaosema rabbana atina fi dunya hasana, e Mola wetu mlezi tupe mema katika dunia hii, wa fil akhirati hasana, na utupe vile vile mema akhera, wa qina adhaban nar, na utuepushe na adhabu ya moto. Hawa ndugu zangu ndio wale wacha Mungu walioomba mema katika dunia na vile vile akhera katika dunia. Ndugu zangu, naomba kwa ruhusa yenu niwahitimishie na hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya kwanza aliyoipokea Imamu Ibn Majah kwa nambari 3966, hadithi iliyosahihishwa na baadhi ya wanawachuoni na baadhi wakaitia doa na dosari kiufundi. Hadithi ya Abu Umama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia min sharri nnasi manzilatan inda Allahi abdun adhhaba akhiratahu bidunya ghairihi, mtu mbaya kabisa kuliko watu wote, mwenye shari kuliko watu wote ni yule aliyoiondoa akhira yake kwa dunia ya mwenzake, aliyeiuza akhira yake kwa ajili ya dunia ya mwenzake. Anakuingiza cha kike, leo unaingia mazima mazima, ili hali nafsi yako inajua hichi nachokifanya sio sahihi, lakini unasema sina budi, mzigo baba, siwezi kuuacha. Kumbe hapo umeiuza akhira yako kwa sababu ya dunia ya mwenzako. Hadithi ya pili aliyoipokea Imamu Muslim kwa nambari 169. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo anasema, badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layli al-mudhlim. E umma wangu, e wafuasi wangu, fanyeni haraka, nendeni mbio kuchuma amali nyingi zilizo njema, jazeni akaunti zenu za akhira matendo kemkem zilizo njema, kabla ya kuwafikia fitna kubwa kabisa, fitna nyeusi kabisa kama uweusi wa kipande cha usiku. Mtume Muhammad, tumswalie Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia wafuasi wake, anatuambia waumini wake, anatuambia wapenzi wake, nendeni mbio, fanyeni haraka kuleta matendo mbalimbali zilizo njema, matendo yaliyo mema. Jazeni akaunti zenu za akhera matendo mema kabla ya kuwafikia fitna nzito, fitna ambayo ni nyeusi kweli kweli kama weusi wa kipande cha usiku. Fitna hiyo ni aina gani ya Rasulullah? Anasema yusbihu rajulu fihi muslima, ni fitna itakuja Muislamu atamka asubuhi akiwa Muislam, wa yumsi kafira, jioni ikiingia tayari amekwisha kufuru. Wa yumsi mu'mina, na Muislamu itafika pahala jioni inamkuta hali ya kuwa ni Muislamu, atalala usiku kucha akiwa Muislam mu'min, wa yusbihu kafira, lakini asubuhi yake akisha amka tu tayari automatically amekwisha badilika, amekuwa kafiri. Kwa yapi ya Rasulullah? Kwa dhambi gani ya Rasulullah? Kwa sababu zipi ya Rasulullah? Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya, sababu ilompelekea asubuhi kamka akiwa Muislam, jioni amelala akiwa kafiri, jioni amelala akiwa Muislam, asubuhi ameamka akiwa kafiri. Sababu kuu moja tu, Bwana Mtume anasema yabiu dinahu, ni pale anapouza dini yake bi'aradin min ad-dunya, kwa thamani ndogo kabisa ya kidunia. Waislamu, inawezekana hamnielewi kabisa. Nikupeni mifano miwili tu ya namna gani dini inavyochezewa, haki inavyopinduliwa pinduliwa, aya za Allah zinapouzwa au zinavyouzwa. Nitakupeni mfano. Mwaka 2005 wakati wa uchaguzi, kumbukumbu yangu inanituma wagombea ambao walikuwa wana trendi sana na wana jina walikuwa wawili katika wengi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete upande wa CCM na Mheshimiwa Ibrahim Lipumba profesa upande wa CUF. Kule kwetu Temeke nimewashuhudia watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni mashehe. Nasema wanasadikiwa sababu shekhe kweli hawezi kuipindua dini kwa kujikomba komba kwa mwanasiasa au mtu yoyote mwenye mzigo, mwenye fedha. Yule aliyekuwa akimpigia debe Kikwete alikuwa akimpigia debe kwa aya ya Qur'ani kwamba huyu ni handsome, katika wagombea wote hakuna handsome kama yeye. Mimi nakubali rais wetu mstaafu ni handsome, mashallah, Allah mweke anaendelee kumpa afya njema. Tuseme amin. Muislamu wenzetu huyo, kiongozi wetu pia alikuwa. Lakini sasa akatafuta aya katika suratu Yusuf akasema, falamma raainahu akbarnahu waqatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wanawake walipomwona Yusuf walipiga kelele, wakamuadhimisha Yusuf, wakajikata mpaka vidole kwa uzuri wake, akasema Hasha lillah, huyu si mtu wa kawaida, huyu ni malaika, uzuri huu ni wa malaika. Akasema huyu bwana kwenye Qur'ani katajwa, huyu ndo mzuri huyu. Kweli kweli, aya imemtaja kiongozi wetu wa hapa, au aya inamzungumzia Nabii Yusuf? Wakaja sasa watu walipumba katika sura hiyo, wakachukua aya na wao inayosema inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Mchagueni huyo, ana sifa mbili zimetajwa kwenye Qur'an. Allah anasema hakika ya Allah amemteua huyo, amemchagua huyo kwa sababu kuu mbili, kamteua juu yenu kwa sababu ya mambo makuu mawili. Jambo la kwanza amempa elimu kweli kweli, huyu ni profesa. Lakini jambo la pili kampa na mwili mzuri. Si mnamuona Profesa Kashiba? Wakati wa profesa ndio alikuwa iko vizuri zaidi kuliko sasa, kidogo amezeeka zeeka. Hawa ndio wanasadikiwa kuwa ni mashehe. Nilisikia uchaguzi huu uliopita Zanzibar, anasimama mtu anachezea Qur'ani, anasema hawa ACT wazalendo hawakutajwa kwenye Qur'ani. Mbona nyinyi mnawafagilia hawa? Kwani hawa ni Waislamu hao? Au huu ni Uislamu anachokidai? Akasema Allah anasema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, na hakusema innal ACTiyina wal ACTiyati. Kwani mmekosa maneno ya kusema mpaka mnaazima kwenye Qur'ani na mkapindua juu kuwa chini na chini kuwa juu? Tuache mfano, tuje karibuni hapa. Hamjasikia na kuona baadhi ya wanaodai kuwa ni Waislamu wakikiri ya kuwa kuna manabii katika nchi hii, na waliposimama mashekhe wakakemea hilo, majibu yalikuwa yanakuja, kwa nini wanaodai unabii upande wa Wakristo ni wengi, mbona mnampiga vita huyu tu? Alafu mtu anasimama na kikofia chake vile kama utadhani kifuniko cha kitumbua, anakwambia mbona manabii wengine hamwashambulii, kina Mwamposa na wengine si manabii pia hao, mbona mnamshambulia huyu tu, huyu nyinyi mna kisasi naye? Alafu anadai ni Muislamu, kashika maiki, anajifanya shekhe, anatoa mpaka aya za Qur'an. Alafu nyinyi mnaangalia tu, ngoma hiyo, umeona hiyo mabishano baina fulani na fulani. Nyinyi mnatakiwa kama wale ndio kuwapiga mpaka mitama wale. Kwa kumalizia, ndugu zangu, sasa hivi kuna watu wameibuka, kazi yao kubwa kutukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Tunawajua kwa sura na kwa sauti, na tunao miaka 10 20 ya nyuma hawajawahi kufanya hivyo. Sasa hivi kinaga ubaga, dhahiri shahiri, masahaba wa bwana mkubwa, timu ya Mtume Muhammad, wanafunzi wa Mtume Muhammad, vijana wa Mtume Muhammad wanatukanwa. Wakisimama mashekhe wakasema masahaba wanatukanwa na watu fulani, wanatokea wengine kwa kutaka kuuza dini yao kwa thamani ndogo ya kidunia, wanakwambia mnapasua umoja, haya ni mahubiri yasiyokuwa na amani, uchochezi huo. Hivi yule anayekemewa klipu zake za kutokana na masahaba hamjawahi kuziona? Kama mmewahi kuziona, mliwahi kuchukua hatua gani dhidi yake? Wanasimama wapenzi wa Mtume Muhammad, wanasimama wapenzi wa wanafunzi wa Mtume Muhammad, wanasimama wapenzi wa wakeze Mtume Muhammad, mama zetu, wanawakemea. Wanakuja wengine walioiuza dini yao kwa thamani ndogo ya kidunia, wanageuza shilingi na kubadilisha upepo kwamba hawa wanataka kutuletea vurugu, nchi hii ni nchi ya amani. Ni kweli, hii ni nchi ya amani, na miongoni mwa wanaohubiri amani ni mimi, na nitaendelea kuhubiri amani. Na kuhubiri kule amani ni kuwakemea hao wanaotukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Kile kitendo cha kuwakemea na kuwafichua huko ni kuhubiri amani. Haiwezekani wewe unitukane, umtutukanie mtume wangu, mke wa mtume wetu, mama yetu, masahaba wa mtume wetu, alafu mimi nikisimama nikirudisha ngoma draw, unaniona mimi ndio naiharibu amani.
Waislamu, mkae mkifahamu kuna watu wanauza dini yao kwa thamani ndogo ya kidunia, na kuna watu wanauza aya za Qur'ani kwa thamani ndogo sana ya kidunia. Yuko mmoja siku moja aliwahi kudai kwamba anataka ushahidi kwamba hawa watu wanatukana masahaba wa Mtume. Alipotumiwa clip za mtu mmoja wa hapa hapa nchini anatukana masahaba wa Mtume, na mimi ninazo, na ole wake asimame mtu anikatalie, nitatoka hadharani kuzipiga tena, nitatimbinyua kweli kweli, na hizo klipu nitaziweka ili niwaumbue kwamba mnaowatetea hawa hapa. Sasa tuma zile klipu, jibu lake mnalijua, huyo mmoja. Huu ni mfano mmoja tu, tupeni mifano 100. Mzigo wa madraka ma mzigo utawavunja watu migongo yao siku ya Kiyama kwa uzito wa madhambi na uvundo na kuchezea aya za Allah na kuchezea kitabu cha Allah na kuharibu dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kuwa waumini wazuri tukidai tunampenda Mtume peke yake kama alivyo bila ya wakeze na wanafunzi wake. Hilo halikubaliki. Haiwezekani ukanipenda mimi usimpende mkwe wangu. Waswahili tumesema ukipenda boga penda na ua lake. Mtume Muhammad ana maua mazuri mazuri, ni wake zake na masahaba zake. Kwa hiyo Waislamu, ujumbe wangu uko hivi: tusiuze aya za Allah na dunia na dini ya Allah kwa thamani ndogo ya dunia. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma anta ta'lamu a'da'ana min al-jinni wal insi 'adada faqtulhum Allahumma badada wala tubqi minhum ahada wa arina fihim yawman aswada كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم عليك من يسب صحابة رسولك، اللهم عليك بمن يسب أزواج نبيك محمد، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم دمرهم تدميرا، اللهم وذللهم تذليلا، واجعل الدائرة عليهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين، لا تبق منهم أحدا، وأرنا فيهم يوما أسودا كيوم فرعون وهامان وأبي بن خلف. اللهم واقتل حلفاءهم ومن يدافعون عنهم ولا يدافعون عن صحابة رسولك الكريم ولا عن زوجات نبيك الحبيب صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.